Bana, yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV, kuna mdogo janja Project M Tumbale, au sio? Kama unavyotuona guys, hapa tupo na Gatuso Anyanga na comedian, bonge la comedian hapa kwenye Goose Camp, au sio? Eh bana, let's go guys. Brother, vipi?
Eh?
Vipi?
Unasema?
Inakuwaje mzee?
Ah, tu yule nisalimie mzuri, inakuwaje njoo ingine lugha gani?
Eh wale za asubuhi brother, inakuwaje mzee? Za asubuhi.
Salama.
Uko poa?
Eh, unanisalimia inakuwaje? Mimi ni walabangi.
Eh wale unyama mzee, au sio? Vipi lakini mishi zinasemaje?
Ah, mishe ziko poa lakini mie tu njo shiko sawa kivile sana.
Unajisikiaje mzee wangu?
Najisikia afya, temperature iko sawa.
Ah, brother, unazingua mzee, eti kwamba ujisikie poa, labda afya, temperature iko poa. Sasa issue inakaaje?
Eh?
Unaumwa ama vipi?
Mi naumwa, sina marazi.
Unaumwa nini mzee?
Mimi?
Eh.
Ulimoto chamanga mtu wa iti naumwa kikohozi kinasumbua sana koa.
Aise. Eh bwana, leo ni siku moja amazing sana aise. Utacheka au sio bwana? Eh, Gatuso, tungependa kujua, naona bado upo location hapa siku ya leo. Tungependa kujua mzee, kazi zako zikoje kwa sasa hivi?
Si mnajua mi kama nakuaga mtu mwenye nakuwa naitwa back to back.
Au sio?
Eh, I miss you back to back.
Yeah.
Eh. Kwanza ninatamani nitageuza jina kwa mwaka huu. Nitaenda na jina hili moja tu. Eh, Mzee Tobias njo jina yenye niisha kuwa nayo.
Labda hiyo jina ya Mzee Tobias labda alikupa jina ni nani haswa?
Mzee alionipa jina hiyo, jina hiyo jina.
Yeah.
Jina hiyo nimejipa mimi mwenyewe. Uamona bina ubuchwa. Nilijipa jina mimi mwenyewe.
Ila brother, tumekuwa na location hapa na wanako ambao wanafanya kazi kubwa kwenye upande wa location, kwenye upande wa comedian hapa Goose Camp, au sio? Tungependa kujua brother, vipi kazi yako ikoje kwa sasa hivi ambayo umeandaa sasa hivi?
Kazi yangu itakuwa vizuri. Na kazi zote zenye kuandaa niko ni imani tu zitakuwa mzuri juu si mnajua mie ni mtu wa wana. Eh, situbangusha.
Au sio?
Bora punda afike nzigu baki. Ye.
Eh bwana, unyama sana full comedy au sio mwanangu? Ila brother Gatuso Anyanga, tungependa kujua kwamba tumesikia kwamba siku hizi pale YouTube mmefutwa ngoma bana. Tungependa kujua ile ngoma ilikuwaje mpaka ngoma ifutwe pale YouTube.
Ngoma?
Yes.
Eh, ngoma ilifutwa akili na abu ungu ngoma ilifutwa.
Yeah.
Ngoma ilifutwa, ngoma ili. Kale ka bwana wa TV wa Nensa.
Tungependa kujua guys, aliyefuta ngoma ni nani? Si au sio? Jamani, Mr. Gatuso Anyanga, Mr. Comedian. Labda tumsikilizie guys, jamaa anakwepa sana cause anapiga magoti kwa mtu wake wa nguvu sana mwanangu, au sio? Labda tumsikilizie guys, ilikuwaje hadi apige magoti kwa bi mkubwa ambaye ni Gatuso Anyanga. Mr. Gatuso Anyanga. Wewe inakuwaje mzee?
Niko sawa.
Cameraman Nani yako mzee?
Eh? Eh, si mke wangu.
Eh bwana, hapa ni mke wake wa Gatuso Anyanga. Eh bwana, yes sir. Eh bwana, yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV. Mr. Anyanga Gatuso amepagawa na penzi jipya ambalo very soon hapa mtakwenda kulijua, sawa sio guys? Gatuso Anyanga, tungependa kujua mzee, vipi ushaoa bado?
Mimi?
Eh.
Eh, nishaoa.
Ushaoa?
Eh, nishaoa.
Binti wa wapi? Mrundi au Mnyakyusa?
Eh, bwana. Mimi ni wa kuoa Mrundi mimi.
Tungependa kumjua ni wa wapi sasa?
Ni Mbembe.
Wa wapi mzee?
Eh?
Ni wa wapi?
Na hapa tu kwa si wa kambini.
Wakambini au ni Mrundi mzee? Hebu let's go guys. Labda ni Mrundi. Eh bwana, hapa ndo Gatuso Anyanga Mr Comedian. Labda tungependa kujua guys brother, lakini tumeona kazi zako pale YouTube imefutwa mzee. Labda tungependa kujua kazi yako kwa nini imefutwa?
Kazi?
Hey.
Unaona mtu?
Yeah.
Mtu afutagi kile kitu cha mtu mwenye hajulikani.
Yeah.
Mtu anafuta kile kitu cha mtu mwenye anajulikana.
Yeah.
Orke aliona shina ya niyovuta lwembo lwintu imikolokoloni nivute nose nibolo mone. Lakini aipige hesabu nikivuti ngoma ya Gatuso Anyanga.
Yeah.
Aita kila mtu si atajua kama benu bina mwamanya kalwa vutwa jule lwane. Eh, na njoma mlijua.
Yeah.
Kwa hiyo dawa ya moto
ni baridi au ni maji?
Dawa ya moto ni maji. Eh, juu siwezi ongeza moto kwenye kuko moto.
Kwa nini sasa?
Eba bi mienda yose yuchika. Unaona?
Eh bana, yes, hiyo pale Beyond Vision TV kuna mdogo janja pale M Tombada, au sio? Eh brother, every city kaya kwanza kachini mzee. Eh bana, hapo ndo Gatuso Anyanga Mr Comedian, au sio? Nacheka ufe mwanangu, au sio? Ya brother, hivi aliyefuta ile ngoma pale YouTube ni nani?
Aliyefuta ile ngoma pale YouTube ni
Ewale ewale, ni unyama sana. Tumsikilize Mr. Gatuso Anyanga, alifuta ile ngoma pale YouTube ni nani?
Aliyefuta ile ngoma pale YouTube, ye pale YouTube, YouTube ni Mlengwa, ni Mlengwa.
Eh bana, yes, ukisikia neno mlengwa labda ni mtu ambaye hajiwezi, huenda ni mlemavu, so labda tumsikilizie mlengwa ni nani haswa hadi aitwe mlengwa ni nani brother?
Mlengwa ni mlema, ni nani, ni mlema, mtu mwenye ana maungo ya kuone, ya kuono, ya kuenea.
Huyo mlengwa ni yupi? Ni nani haswa huyo mlengwa? Cause nikiimagine mlengwa ni mtu ambaye ni mlemavu ama mtu ambaye hajiwezi. Labda tuambie mlengwa ni nani kwa majina brother, tuambie.
Mlengwa.
Yeah.
Mlengwa si ni mlema nani, mlemavu nani, mtu mwenye iko na viungo vya yaani mlemavu, mlema, elema ale elemi mlengwa.
Labda mashabiki zako wangependa kumjua kwa majina ni nani haswa ambaye ni mlemavu ambaye ni mlengwa brother?
Ye huyo mlengwa.
Yeah.
Si ni mlengwa anaitwa Nyagomani. Nyagu iwa lufu talwa ni lwimbo Nyagu.
Eh bana, yes, kumbe Nyagomeni ni mlengwa ese kudadeki au sio bana? Labda tungependa kujua umemchukuliaje Nyago hadi umuite mlengwa, ulimchukuliaje? Kwa sababu tukiimagine Nyago ni mtu ambaye amejipata kiupande wa fedha, ni mtu ambaye ana brandi zake. Labda huyo Nyago unamchukuliaje kama Gatuso Anyanga?
Baba kutengeneza kitanda sio kwa amejipata sana nani watenda kinini? Kifedha, Haujui kama fedha ni jina ya mtu.
Fedha mzee. Au sio?
Eh. Sio kwamba juu alitengeneza ile kitanda ya rodo ya nani ya gorodo ya godoro eti juu ajipata tu sana, hapana.
Yeah.
Lakini kweli amejipata. Na unaweza ukajipata ya kuwa we ni mlengwa. Yes, anajulikana ni mtu wa LP, wa LPG.
Yeah.
LPG.
Yeah.
Ni mtu wa LPG ndio inashughulikia, ni mlemavu si walubako abini.
Sasa tupe vigezo vya masharti kuzingatiwa. Vigezo kwa hadi fika tu mwite Nyagomeni mlengwa kwa vigezo vipi labda?
Nyagomani yeye anajulikana tu pour dibo.
Yeah.
Agali mlemavu obo.
Au sio?
Na sababu ya yeye kufuta ile ngoma ni kwa kuwa nimemtukana wayo uli Nyagomani yosi ine chule tibile mwana walubotelwa manda na kasonga.
Yeah.
Ile kitu ilimgusa sana. Orke alikuwa apenda nimwambie we ni mrefu sa Wizigenge au we ni mrefu sa Speed Beat.
Yeah.
Jibu ni hapana, wafela nozi. Kama ashibonda ni bwele we ni mrefu sa kipa wa abetra deza. Nilikushindwa kumuelewa. Eske museme kwanza tubunguta ngo tendo lya Nyago ile akichule kweli. Ili yabu ntu ili. Acho bele msengi ndele shimbili kimo tayari.
Au sio? Lakini brother, tumeona style zako ni za unakopi kwa nani, kwa mtu wetu ambaye ni mwana comedian kama wewe ambaye ni Jackson. By the way, alafu Jackson amesema tu kwamba una copy style zake. By the way, akifariki anaamini kwamba atabaki mtu ambaye anamwiga kama yeye ambaye ni Gatuso Anyanga. Tungependa kujua mzee, vipi unaiga style za Jackson ama vipi?
Eh?
Tungependa kujua mzee, vipi una copy style za Jackson ama vipi?
Mimi kukopi?
Yeah.
Unajua si ni familia.
Maana amesema tu kwamba siku hizi anakopiwa na Gatuso Anyanga. Cause yeye akifa mna baya, so ataanza kipaji kwa Gatuso Anyanga ambaye tupo naye live hapa. Hii issue inakaaje mzee?
Ah, ina maana yeye akifa mimi nitabaki.
Yeah.
Juu mimi nikifa yeye hatabaki.
Sasa brother, hiyo issue inakaaje? Bwana Yesu atacheka mzee. Hapa ni Beyond Vision TV. Subscribe, like, comment unyama mwanangu, sio tuambie mzee. Sasa hiyo kauli ya Jackson amesema tu kwamba akifa amemwacha mrisi wake ambaye ni Gatuso Anyanga. Vipi, unaiga staili zake kweli ama vipi?
Ya, ni kweli, ni kweli na mkopi kwa kuwa anafanya vikubwa. Na yule ni mkubwa. Ya, na ni mtu mwenye alitangulia sana kisanaa. Ni kweli. Na kila ambacho mimi naweza nikafanya, kila mtu anaweza akakifa nani tango somone osuyeli muchingela na mtu ale motenda nani mtu, kila mtu mwenye anaweza ona anaweza fananisha mie naye, orke ni familia moja, kwa sababu ule ni mtu mkubwa. Na ni kweli kila ambacho anakifanya nina uwezo wa kukifanya, na kila ambacho mimi nakifanya nina uwezo pia naye wa kukifanya. Kwa hiyo hakuna ambacho kinashindikana sana kukifanya, tofauti na vile tu ni kazi za sanaa.
Tungependa kujua mzee, maana hapo location, labda hii location ambayo amekutuma kwenye location ni bosi ni nani hasa ambaye amekuuliza pale location?
Bosi.
Yes. Aliye kusupport ni nani mzee?
Bosi si, kuna kwa bosi lady na le grande boss.
Le grand boss mzee.
Bosi Hii ni kazi yenye inafanyiwa chini ya usimamizi wa nani? Unasikia? Abana muli mutenda tenda ingi tube ni.
Bwana Yesa, Grand Boss ni upi sasa kwa majina?
Aha, Grand Boss ni nani? Hii ni kazi yenye niko nakia kufanyiwa kama ni majaribio ya TV ya Babalao TV. Niko nakia fanyia Babalao TV hii kazi hapa ikwe kama Eliwen back to back. Ikikuwa Eliwen back to back itakuwa iko sawa na kile ambacho itafanya hii video njo kulipwa kwangu. Kwa hiyo naweza nikasema mashabiki wote benye bako naangalia hii kazi ko baifuatilie sana kwa makini na baitendee haki, kwa sababu kitakachofanya hii kazi njo malipo yangu. Nanga ba untanile balole no video haraka juu biyeshi tume byangene o YouTube imani malipo.
Lakini brother, tumeona upo na ambaye ni binti wa brand OG ambaye ni Mama P. Mama P. Tungependa kujua Mama P hapa na issue gani? Naye pia ni mwana comedy na vipi?
Ni mwana comedian uli, mi njo ninaye pale.
Au siku hizi ndo mtu wako wa karibu, mchumba wako ni shemeji yetu au sio?
Wewe unajua mi ni mtu mwenye niko na jina. Na inabidi nitembee na vitu vyenye viko na jina.
Sasa hii issue inakaaje? Na maana umemaanisha kitu ambaye ni mtu wako ama vipi?
Ni mtu wangu. Ni mtu wangu. Si unajua ule sheri ni mtu mwenye mpa mazingira sana kutatanisha. Na ndio maana kila sehemu inaenda kendaka nishaanza kwa naye. Tari wishika shika nyuma bu.
Ina maana anakupenda unampenda au sio?
Tunapendana na nampenda.
Vipi lakini very soon hapa mnafunga ndoa ama vipi?
Very soon tunafunga ndoa mwezi wa 12 tarehe 22.
Bwana Yesu amesema tu kwamba very soon hapa nafunga ndoa na Mama P. Sio bwana. Labda nimeona comment ya nani? Ya Kinyambe amesema tu kwamba kabla ya kuandaa kazi yako ugo namfuata pale kumwomba idea. Labda issue inakaaje?
Kinyambe? Kinyambe njoo nani?
Ina maana umjui au sio?
Ah, hata simjui Kinyambe.
Inakuwa mzee. Mbona too much mzee? Anasema tu kwamba mfahamu Kinyambe. I said is too much. Labda neno moja kwa mashabiki zako bana Gatuso Anyanga.
Neno moja kwa mashabiki zangu, wao wasisahau tu kusababu ye. Wasisahau tu kunani kusabu kunani alama ya kengele na kushare link yangu na kusambaza mu batu bote bale benye bako wafuatilia kazi zangu. Na pia nitoe shukurani kwa hebo kunienzi sana, kunisukuma na kunifuatilia sana kwenye kazi zangu. Pia na waahidi ITV soon account ya Gatuso Anyanga itakuwa online, nitakia na kitu kigombo nani kigonganisha vichwa. Yeah, kikubwa sana ina maana.
Lakini Gatuso Anyanga, nina ombi moja kwako. Upo tayari?
Ombi moja?
Yeah.
Nipo tayari, suombe.
Hebu sema usisahau kusubscribe, ku like na ku comment.
Hiyo nina uchitenda watata. Usisahau ku ulisema tena?
Usisahau kusubscribe, ku like na ku comment.
Usisahau kusoroba, usisahau kusalabu, usisahau kusubscribe na kusome na kucomment.
Bwana Yesu ni unyama. Yesu ulikuwa na mdogo janja pro mtu mbali au sio? Hapa ni Beyond Vision TV. Fanya kusubscribe, ku like na comment ili upate notification wakati au sio? Bye.